Mataifa mengine duniani yanayozungumza kwa Kiswahili sanifu kimetelekezwa, samahani, huku wakitaja kuwa lugha ya Sheng inatumika kama
Sauti ya Mwananchi tunauliza, je, Wakenya wanakienzi Kiswahili sanifu?
Wakenya hawazungumzi Kiswahili sanifu.
Sheng ndio Kiswahili ya Kenya.
Ndio serikali imeifanya kuwa lugha rasmi, lakini Wakenya wenyewe hawajaichukulia kuwa kama ni lugha rasmi. Kwa wingi Wakenya wanaongea Kiingereza na wakijaribu kuongea Kiswahili wanaongea Kiswahili Sheng.
Kiswahili sanifu ni ya Watanzania huko TZ. Hiyo ni kitu ilianza na mama na baba huko TZ, ikakuja huku Kenya. Sasa huku Kenya tukaigeuza ikakuwa Sheng.
Sheng labda kujua, alafu pia niseme ni dynamic inaitwaje? Vile vitu inaendelea kubadilika badilika, Sheng inaendana na hiyo mseto.
Watu wengi wanaona English ndio inaweza kupeleka mahali.
Umuhimu wa lugha sana ni mazungumzo. Soka Sheng inaweza leta mazungumzo, si ni lugha ya.
Na huwezi enda kwa ofisi yoyote na uongee Sheng na upate kazi.
Labda serikali ingekaa siku fulani iwe siku rasmi, labda tuseme Ijumaa, watu wawe wanaongea Kiswahili. Nafikiri maybe kutoka hapo ndo watu wataanza kuongea Kiswahili sanifu.
Siku hii ilipotangazwa rasmi Sabasaba kuwa siku ya Kiswahili duniani, sisi kama vyuo, baadhi ya vyuo tumeandika barua na hata chama cha Kiswahili cha kitaifa cha KITA kwamba tupate ufadhili ili siku hii iendeshwe vizuri, lakini serikali inafadhiliwa na Wizara ya Utamaduni. Tunatarajia kwamba tungekuwa tumeshaunda baraza la Kiswahili nchini Kenya kama nchi zingine ambazo zimeshafanya hivyo, na hili lilipitishwa na mawaziri wa Afrika Mashariki na wakiwemo marais wetu. Kwa hivyo najua kwamba inajikokota, lakini tuna matumaini kwamba mambo yatakuwa mazuri.
Ni baadhi ya maoni ya Wakenya kuhusiana na matumizi ya lugha ya Kiswahili, na tunapoadhimisha siku hii tunaungana na Waswahili wengine tukisema Kiswahili kitukuzwe. Shalin Mwende, LookUp TV, Nairobi.